Kwa majina yangu naitwa Margaret Leandri kutoka kata ya Mbulumbulu. Mimi ni mkulima wa mbegu za asili, ninajishughulisha na mazao ya marage, mahindi, vitu mbalimbali vya asili. Kwa mfano mbegu za asili, kwa mfano tuna kunde hapa, tuna maboga hapa, tuna mambo mengi, kuna marage meusi, tuna pilipili, tuna ulezi, tuna alizeti, tuna mambo mengi kwa kweli. Sisi ni wakulima ambao tuko kwa ajili ya sisi akina mama wa kata ya Mbulumbulu ambao tunafanya vizuri, maana akina mama sasa hivi ndio ambao ndio wanabeba nguvu ya taifa, ndio wanaofanya kazi kwa zaidi. Tuna mahindi ya lishe, tuna maharage mbalimbali, yani tuna vitu vingi, tuna mbaazi lishe, tuna ulezi, tuna maharage meusi, tuna ngano. Kwa kweli tumebeba vitu vingi, tuna matunda ya asili, unaona hivi tunatumia, tuna pili, yani tuna vitu vingi huku kijijini.
Wakaribishe wanawake sasa kwenye banda lenu hapa.
Sasa ninaomba akina mama waliokuwa pembezoni vya Arusha, ninawaambia karibuni kwa ajili ya siku hii ya akina mama, mje kutuunga mkono kwa sababu sisi ni akina mama wenzao, waje kutushika mkono kwa muda huu. Asanteni, karibuni kwenye banda letu la Karatu. Karibu.
Majina naitwa Josephine Bayo, mjasiriamali ninayejishughulisha na mambo mbalimbali. Tuna asali, tuna bidhaa zinazotokana na asali, mfano hand wash, tuna waini zinazotokana na asali, mafuta, tuna shampoo, tuna bidhaa mbalimbali, tunapandisha thamani bidhaa zinazotokana na mazao ya nyuki. Karibuni kwenye banda letu Halmashauri ya Wilaya Karatu. Tunajishughulisha na vitu vingi sana, kwa mfano uvuvi.
Kwa majina naitwa Lydia Erasto kutoka kata ya Ganako, wilaya ya Karatu. Ni mjasiriamali pamoja na kundi langu tumetoka Karatu, tunashughulika na kutengeneza batiki, sabuni za maji, lakini pia vikapu vya kuendea sokoni. Karibuni sana kwenye banda letu la wilaya ya Karatu. Lakini pia tunamshukuru Mama Samia kwa kutuunga mkono akina mama ili kuinua kipato cha wanawake na wasichana. Karibuni sana Karatu.
Kwa majina naitwa Paulina Sarwat, ninatokea Karatu. Tuko kwenye mabanda haya ya maonyesho kutoka halmashauri ya wilaya Karatu. Mabanda haya tunahusika na mambo mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba wilaya ya Karatu ni lango kuu la utalii. Kwa hiyo sisi tunafaidika na vitu mbalimbali kama hivi vitu vya asili. Hiki ni kibuyu. Kibuyu hiki tunajua matumizi mengine ya kibuyu, ila kibuyu pia tunakitengenezea kama urembo. Kwa hiyo sisi tunafaidika na wale watalii wanaopita pale, anapokiona hiki kibuyu tumekitengeneza kama pambo, kibuyu hiki unakiweka juu ya meza, alafu kinapunguza kwanza mwanga ndani ya chumba na pia kinaleta urembo, na pia tunatengeneza vitu kama hivi kwa kutumia kazi za mikono na hivi viatu pia tunatengeneza sisi wenyewe. Hizi hapa kama tunavyoona bidhaa mbalimbali, tunafaidika na utalii kwa ujumla. Na karibuni Karatu mjiwekeze. Na pia tunamshukuru Mama Samia kwa kutupa zile asilimia 10 kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi kama mnavyoniona ni mwanamke mwenye mahitaji maalum, lakini hali yangu haijanifanya mimi kukaa nyumbani. Tunajishughulisha sisi ni kikundi, na pia tunajua kwamba disability is not inability. Kwa hiyo tunajishughulisha sisi ni kikundi, tuko pale Karatu mjini, ofisi yetu iko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo tunawakaribisha baada ya hayo maonyesho, mnakaribishwa Karatu. Mkifika Karatu ofisi iko wazi, bidhaa hizi mnazoziona ziko pale ofisini tunazitengeneza. Karibuni sana Karatu. Asante.
Kwa majina naitwa Bidamaris Petro Chikuo, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Karatu. Tunawakaribisha kwenye banda letu. Kama mlivyoona, kuna vitu vingi vya kilimo, ujasiriamali, ufugaji, lakini hata pia na utalii. Karatu ni miongoni mwa wilaya saba zinazopatikana katika Mkoa wa Arusha. Kuna fursa mbalimbali kama unavyojionea hapa, kuna fursa za uvuvi, utalii, kilimo, ufugaji na madini. Kwa hiyo sasa tuko hapa kwenye banda letu, mnaweza mkajifunza vitu vingi. Kuna wajasiriamali wanaotengeneza mafuta kupitia mazao ya asali kutokana na ufugaji wa nyuki. Lakini kuna shampoo zinatengenezwa hapa, kuna batiki, kuna bidhaa mbalimbali za utalii pale kupitia shanga. Hivi ni vikundi ambavyo vimewezesha na 10% ya mapato ya ndani ambayo inatolewa na mheshimiwa wetu sana Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mikopo ya 10% inayotolewa na kila halmashauri Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru na tunafurahi sana na tunaendelea kumuombea Mungu aendelee kumpa maisha marefu ili aweze kumbariki afanye kazi zaidi kwa kuwawezesha wanawake. Lakini tunamwombea Mungu aendelee kuwepo. Karibuni sana Karatu, karibuni sana Arusha, na mheshimiwa kule aliko tunampa salamu zake.
Yapi mafanikio mara baada ya kuwezeshwa kufanya hizi?
Kwa vikundi, mafanikio ni mengi. Ukiwaangalia hata wenyewe, ukiwaangalia nyuso zao zina matumaini. Yaani wana kitu kipi ambacho wamekipata tayari. Wanaweza kujitegemea, wamepata elimu, wanapata elimu mbalimbali za ujasiriamali, kilimo, namna ya kuhifadhi mbegu. Kama nilivyoona pale kuna mbegu mbalimbali na aina nyingi sana za maharage, yaani hata hujawahi kuziona. Zile mbegu zinahifadhiwa kiasili. Kwa hiyo tuna kilimo, tuna hapo kama mlivyo kuna pombe ambayo inatokana na mazao ya asali. Kwa hivyo vyote ni mafanikio. Hawa wameanza kujitegemea sasa, wanaweza kujua kwamba sasa sisi wanawake tunaweza. Zamani hizo ilikuwa ni tofauti, lakini sasa hivi imewaletea hamasa kubwa sana, na ndio maana unaona wako hapa. Ni kwa sababu ya juhudi za mama yetu mpendwa kabisa Bi Samia Suluhu Hassan.
Okay. Wanawapataje kutoka wilaya Karatu na kuweza kupata bidhaa zenu?
Kupatikana mawasiliano yapo, lakini niseme kitu kimoja. Umeona pale kuna masuala ya utalii. Utalii, Karatu ni kitovu cha utalii. Ukizungumzia utalii Arusha, Karatu. Ngorongoro unapita Karatu. Manyara, Karatu. Sijui wapi huko Serengeti ni Karatu. Kwa hiyo Karatu umeona kunapatikana vitu vingi, kuna fursa nyingi, wageni ni wengi, kwa hiyo mambo ni mengi, hata uwekezaji tunawakaribisha sana wawekezaji waje kuwekeza Karatu.
Tutajie namba za simu.
Namba za simu ni 0765 86 84 00. Lakini namba nyingine ni 0766 54 38 22. Karibuni sana Karatu. Asante ndugu mtangazaji kwa shukrani za pekee na za dhati zisizokuwa za kinafiki. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Karatu, lakini pia tunamshukuru pia mkuu wetu wa wilaya ya Karatu. Wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanawake wa Karatu wanafika katika viwango vinavyotakiwa, wanafika katika soko la kimataifa. Kama mlivyoona hapa, kuna shughuli mbalimbali sana za mikono zinafanywa na wanawake kupitia hawa viongozi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Karatu. Tunawapenda sana na tunawashukuru sana, waendelee kuwasapoti wanawake kwa sababu ni nguzo kubwa. Wanasema ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Sasa kupitia wao tunajivunia kwa sababu wanafanya kazi kubwa na matokeo yake tunayaona kwa halmashauri ya wilaya ya Karatu kutokana na uongozi wao.